Moja ya vitu ambavyo ni vizuri vimefanyika hapa kwetu na umesema tuseme na tusiviache ni kuifanya kwamba serikali kuichukua hii sera ya kuichukua sekta binafsi kuwa ni injini ya ukuaji wa uchumi. Nadhani hili jambo ni zuri na ni sahihi kwa wakati wetu wa sasa, kwa sababu sera ya serikali yetu imebadilika, sio sera tena ya kijamaa. Kwa hiyo serikali haimiliki tena ile mihimili mikuu ya uzalishaji wa uchumi. Kwa hiyo bahati mbaya wakati mwingine huwa private sector inasahuliwa, lakini hiki ni kitu kizuri kabisa ambacho hatupaswi kukiacha, na tuna kama ambavyo sera hii naona pia imeligusia kwamba lengo lake ni kutaka kuwa na sekta binafsi bora ambayo itakuwa ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi na haya mambo mengine. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinajenga sekta, mimi nitajikita hapo, vinajenga sekta binafsi bora. Kitu cha kwanza ambacho kinajenga sekta binafsi na ambavyo wamegusia hapa wenzangu, na bahati nzuri ni ukipitia kwenye dira kimezungumziwa, ni sekta ya fedha. Hatuwezi kuwa na sekta binafsi yenye nguvu iliyotanuka bila kuwa na sekta bora ya fedha. Kuna mabadiliko na kuna maendeleo katika sekta ya fedha hapa kwetu, lakini kama dira ilivyogusia, iko haja ya kuboresha huduma zinazopatikana katika sekta hii. Naona serikali imeanzisha benki ya ushirika, kuna benki ya kilimo, pia tuna benki yetu ya investment ambayo inahitajika kuongezewa nguvu. Amezungumzia hapa ndugu yangu. Tunapozungumzia investment tulizokuwa nazo benki kubwa zote hapa Tanzania ni commercial bank. Hatuna investment bank. Investment bank yetu iko undercapitalized, si siri. Na kwa hiyo tunapozungumzia kuwa na miradi mikubwa ya kimkakati, lazima jambo hili liendelee kupewa nguvu na kuwe na mabadiliko makubwa ya kutanua wigo. Moja ya maeneo ambayo ni shida kabisa kupata ufadhili wa kifedha hapa kwetu ni katika sekta ya kilimo. Bahati nzuri sekta ya kilimo imegusiwa pia katika dira hii, lakini mimi ninaiona kama sekta ya kilimo pia ni sehemu ya kuchochea maendeleo na uzalishaji viwandani ambao umezungumzwa pia katika dira hii, ili tuwe tuna uzalishaji mkubwa viwandani, viwanda ambavyo vinachakata mazao yanayotokana na kilimo. Kuna hii linkage kwamba watu watazalisha, wenye viwanda watapata mazao, alafu baadaye wataweza kuzalisha bidhaa ambazo zitauzwa hapa ndani ama nje ya nchi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ni jambo zuri, yani limezungumzwa na nadhani waliopata nafasi ya kuchangia huko wamechangia, lakini ningependa tu kusisitiza kwa sababu kuna upungufu mkubwa kwenye sekta hii. Tunapozungumzia kilimo hapa kwetu sasa hivi huwa na mara nyingi, bahati nzuri ama mbaya, for the last 5-6 years mimi nashughulika na kilimo. Sehemu kubwa ya watu wanaofanya kilimo hawana access ya finance. Nitawapa mfano, bahati mbaya pana kamera hapa, lakini nitawapa mfano rahisi. Sisi tulikuwa tuna mradi wa Bagamoyo Sugar. Ni mradi ambao unahitaji mtaji wa almost kama dola milioni 120. It was next to impossible kupata financing kutoka kwenye mabanks hapa, licha ya reputation ya ukubwa wa makampuni ya Bakhresa, simply kwa sababu ni mradi wa kilimo. Kama isingekuwa muscles za Bakhresa Group, ule mradi ungekuwa ni historia, kwa sababu tulilazimika kukopeshwa pesa na kampuni mama kama dola milioni 30 40 tuanze, ndio benki hii itawapa milioni 5 wana testi, au wengine wawapa milioni 10. Na tuishukuru serikali, TAD, I mean, benki yetu ya kilimo ndio imekuja kuokoa jahazi kumalizia pale tulipobakia. Lakini huu ni mradi huu mmoja. Huyu bwana amezungumza mradi wa chikichi, mimi na mradi wa chikichi huko kwenye drawing board. Unapozungumzia production kwenye chikichi unazungumzia miaka 8 mpaka 10. Kwa aina ya setup ya financing tulizokuwa nazo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo nisingependa kurudia ambayo yamezungumzwa na wenzangu, lakini nilitaka kusisitiza tu hilo kwamba Tunapokwenda mbele, tunapoangalia uzalishaji na sekta binafsi, moja ya sekta binafsi ambayo imesahauliwa ni wakulima. Wakulima ni katika sehemu ya sekta binafsi ya nchi, lakini huwa hawazungumzwi kama ni sehemu ya sekta binafsi kwa sababu ni wako katika mnyororo wa kuongeza thamani na uzalishaji, na wenyewe pia wanajisahau kwamba watu wakulima wengi wetu wengi wamekuwa wanapenda kuonewa huruma na wanapenda kulalamika bila kujipanga na kuona vipi wataweza kuchukua nafasi ya opportunities zilizopo sokoni. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwa sababu tunazungumzia dira ya taifa na population yetu inaongezeka na vijana watakuwa wengi, nilikuwa nafikiri sasa it's high time pia kufikiria vipi kama taifa tutawaengage vijana wengi zaidi kwenye kilimo. Tutakifanya vipi kilimo kivutie na kupata vijana waingie katika uzalishaji? Wako watu na kuna mifano ya baadhi ya sehemu ambapo vitu hivyo vimefanyika. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ili kuifanya private sector iwe vibrant kama inavyozungumzwa kwenye dira hii, wamezungumza wenzangu, tunahitaji sheria wezeshi, tupunguze bureaucracy na tuwe na sheria ambazo zina facilitate mazingira ya kufanya biashara. Nafahamu tumelianza hilo na nadhani pia ulikuwa nalo hili na mpaka leo nadhani liko chini ya wizara yako, lile swala letu la blueprint. Kile kilikuwa ni kitu kizuri kwamba serikali imeona kuna taasisi 4, 5, 6 more or less, kuna ile wanaita multiplicity nyingine na over regulation kwenye baadhi ya maeneo ambao kwa kweli yana kwaza na yana limit ukuaji wa biashara. Mimi huwa natoa mfano, Tanzania ni moja ya nchi chache yenye sheria na taasisi zinazo regulate export. Sisi tunafanya export kwenye nchi nyingine tunazofanya biashara. Hakuna taasisi zinazo regulate export. Ukitaka kufanya export na mteja wako, wao mwenye nchi atakao import wanajua wao. Lakini hapa kwetu utakuta kuna taasisi 5 mpaka 6. Kachukue kibali cha huyu, nenda kachukue certificate ya yule, ka apply sijui hichi, ili tu ufacilitate.
Wakati nataka export ziongezeke.
Unataka export ziongezeke.
This is just confusion, sio?
Kwa hiyo tunapozungumzia, na limezungumzwa ile kwenye dira pia, tunataka tuongeze mauzo ya nje na export.
Yeah.
Sasa tunafanya nini? Nadhani hili linaweza likawa ni katika zile enablers tunapoangalia hizi sheria na taasisi zetu. Niliambiwa siku hizi haziitwi za udhibiti, zinaitwa za urekebu.
Urekebu. Nilianzisha mimi hilo term. Alafu watu hawataki ku recognize hiyo contribution yangu.
Ipo ni mimi niliwahi kuizungumza pahala nikaambiwa hiyo siku hizi sio udhibiti, ni urekebu, na mimi nimeikuwa.
Urekebu.
Kwa hiyo tumeambiwa tunatakiwa tulione hilo kwa sababu kwa kiwango fulani ina limit export potential. Lakini jingine tunapozungumzia export, tunazungumzia export ya mazao ya kilimo. Kuna kitu hapa kwetu sisi tukiwa kama Watanzania tumekisahau. Hapa kwetu kuna notion moja ambayo sio nzuri ya watu wanaofanya biashara kuitwa wachuuzi na madalali, wakawa hawapendwi, kwamba katika baadhi ya maeneo anaonekana nani yule yule dalali tu, hana shamba hana nini, lakini ananunua mazao anauza. Lakini kwenye nchi za wenzetu hawa watu ndio wanaopromote export na ndio wanaopromote kilimo, kwa sababu wana provide access ya market kwa wale wanaozalisha, lakini kwa capacity waliokuwa nao na potential walizokuwa nazo wanaweza wakapata access ya export market.
Kilimo.
Unapozungumzia export, unazungumzia sijui mambo ya LC, unazungumzia mambo ya freight za international, unazungumzia mambo ya kuwa na international credit facility whatever. Hakuna mkulima atakayefanya hichi kitu. Kwenye baadhi ya nchi wana vitu wanaviita Export Promotion Authority za agriculture, kwamba wewe sijui mkulima wa nyanya watakuunganisha na wanunuzi wa nyanya walioko nchi fulani, wewe mkulima wa mananasi watakupa requirement na watakuunganisha na watu wa namna hiyo. Hapa kwetu hatuna, lakini nafikiri kwamba tunaweza tukapromote hata vijana wakaweza kufanya katika hilo. Tuachane na ile notion ya kuwa tunawachukulia wale wanao aggregators na wanaofanya biashara ya kwenda kukusanya bidhaa na kuziuza, kwa sababu ni sehemu muhimu ya private sector, lakini nayaona pia yana uwezo mkubwa wa kusaidia kilimo chetu. Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, tumezungumzia swala la human capital. Tuwe wa kweli pia maendeleo ya private sector kwa maana ya viwanda, mabenki, biashara yanahitaji watu talented. Na sio tu talented, pia watu wenye integrity, watu wenye soft skills, watu ambao wako tayari kujifunza. Sasa hili ni swala ambalo kama nchi pia tunapaswa kuliangalia. Tuna quality ya aina gani ya watu wanaomaliza katika level zetu mbalimbali? Tusizungumzie magraduate tu wanaotoka katika, bahati mbaya miaka yapo katikati polytechnic zimekufa. Kwa hiyo sehemu kubwa ya concentration ya nchi imekuwa ni kuzalisha magraduate, lakini wale waliokuwa ma technical, ma technicians, kuna uhaba mkubwa sasa hivi wa matechnician huko kwenye soko, na nadhani imefikia wakati kama nchi tujiassess. Je, tunahitaji magraduate ama tunahitaji matechnician? Bahati mbaya kabisa mimi niliwahi kualikwa kwenye mradi mmoja wa HEET. Mimi ni mjumbe, kuna ule mradi wa HEET unasaidia kidogo. Nilizungumza pahala, profesa mmoja atanisamee, akasema wewe kijana unataka sisi university vigeuke kuwa ni polytechnical. Lakini hao magraduate mnaowazalisha mnategemea waende wakafanye kazi kwenye hizo private sector. Kazi zilizopo huko ni kazi za technician.
Technician.
Kwa hiyo wewe kama umekaa, samahani Profesa Semboja, kama wale wewe umekaa huko na chuo chako, una mtaala wako, unatengeneza wanafunzi ambao hawafiti kwenye soko la ajira, ni kikwazo kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na mimi nimefurahi kuwa tumeliweka katika dira yetu, kwa sababu ili tuendelee na ili tujenge hizo sekta wherever tunafikia, lazima tuwe na watu wa namna hii. Haifurahishi na sio jambo la kujivunia. Nchi hii imepata uhuru zaidi ya miaka 60 sasa, lakini bado tuna import technicians kutoka maeneo mbalimbali duniani simply kwa sababu mifumo yetu haiwazalishi watu hawa. Kwa hiyo mimi sitegemei kukusudia kwa critical, lakini nilikusudia ku emphasize vitu ambavyo nyinyi wenyewe mmeviona na ni vizuri kwa kweli. Nafikiri tunavihitaji vitu hivi ili tupate hiyo sekta imara binafsi. Basi tukiwa na mifumo mizuri ya sheria, kukawa kuna uwezeshaji wa kifedha, lakini pia mifumo yetu ya elimu ikazalisha watu ambao wanaweza wakatumika kuongeza tija kwenye uzalishaji katika sekta hii binafsi, lakini pia bila kukisahau kilimo na sekta ya kilimo. Nilikuwa namtania waziri wetu wa viwanda na biashara hapa Serena Hoteli just last week, last month, sisi tulikuwa tunazindua moja ya juisi yetu. Ni aibu kwamba Tanzania haizalishi pesheni hata tani 20,000 kwa mwaka. Ukisema leo nataka juisi ya pesheni, mji mzima hapa patatokea vilio, hamtopata pesheni huko majumbani mwenu, kwa sababu pesheni inayozalishwa, huyu anazalisha robo eka, yule anazalisha 1 eka, yule anazalisha miche 15, yule anazalisha miche 20. Imefika mahala nadhani kilimo chetu tunatakiwa nacho wakulima waone kama ni kazi na ni biashara, lakini pia ina complement sekta ya uzalishaji. Na baada ya hayo machache, kwa kweli ni shukuru pia kama ambavyo wenzangu wamesema, kwa kuwa tumepata nafasi ya kukaribishwa, tutoe mchango wetu na tufikiri nini ambacho ni wa muhimu, na mimi nimeipitia hii document vilivyowekwa kwa kweli muhimu, kama tutavitekeleza kama tulivyokusudia. Mimi pia naamini moja ya vitu ambavyo vimekuwa havitupi matokeo ni kwamba ukuaji wa sekta yetu ya kilimo hauwiani na watu ambao wapo kwenye sekta hii ya uzalishaji. Kwa hiyo kama tutaweza kufanya mambo machache kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo, mimi nina imani kabisa uchumi wetu huu tunaweza tukafikia hili lengo na kupita ndani ya hiyo miaka 25 tuliyojiwekea.
Shukran.
Nashukuru.
Shukrani sana. Thank you very much.